Joshua, mambo?
Joshua, ongea basi.
Joshua. Pole. Matatizo yasikie kwa jirani, ila yakikufika ndo utaelewa uchungu wa matatizo. Sasa nimepokea simu kutokea Arusha, maeneo ya Kikatiti, na kijana wako ikabidi niweze kufika kwa ajili ya kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea katika jamii hii. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba kuna taarifa ya mtoto ambaye ana umri wa miaka 7 na mpaka hapa alipofikia hawezi kuongea, kitu ambacho si cha kawaida kwa mtoto wa miaka 7 kutokuweza kuzungumza. Lakini pili, mtoto huyu ana changamoto ya viungo, jambo ambalo limesababisha familia yake inahangaika naye katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali kubwa ya KCMC, lakini bado changamoto ni kubwa sana. Nikasema nililete kwenu, lakini pia tutazungumza naye, ataeleza kiundani kwamba changamoto ni nini na wao wamefikia wapi, familia yake mtaweza kuijua ili tuweze kumsaidia kijana huyu, kwa sababu na yeye pia anahitaji kufurahia maisha kama tulivyo watu wengine. Tutazungumza na mama hapa, atatueleza. Mama, shikamoo.
Marhaba kaka, ujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Naitwa Dora Peterson Pallangyo.
Okay. Kijana wako anaitwa nani?
Naitwa Joshua Peterson Pallangyo.
Okay. Nimepata simu kwamba kuna mtoto hapa ana changamoto kidogo ya kiafya. Ilinishtua kidogo kutokana na kuambia mtoto wa umri wa miaka 7 hawezi kuzungumza, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini pili, nimeona pia hali yake kama hivyo misuli inakuwa haikui. Matibabu gani ambayo umefanya labda na ni sehemu gani na gani umeenda?
Tumeenda hospitali ya KCMC, tumempeleka CCRBT kule Moshi na tunampeleka mazoezi kule Sibusiso.
Ulipoenda hospitali, madaktari walisema nini shida za haswa?
Wamesema hali yake ya viungo iko chini kwa sababu ukuaji wake utakuwa taratibu. Kwa hiyo sasa hali ya kukua, hataweza kukua kama watoto wengine, itabidi wamfanyie mazoezi, waangalie hali yake ya mwili itakavyoendelea.
Na mpaka hapa alizaliwa mwaka gani?
2017.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi ana miaka 7. Okay, na hii changamoto mliigundua yeye akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miezi 7 sasa hiyo ndio tuligundua, kwa sababu si tuliona akai wala afanyi chochote, ndio tukaanza kuhangaika naye.
Na mpaka sasa hivi huwa mnafanya kliniki au huwa mnaenda hospitali kila baada ya muda gani labda, na pia labda Watanzania wanatamani kufahamu kwamba na gharama zake zikoje?
Yaani kila kliniki huwa tulikuwa tunaenda kila mwezi kwa KCMC, tulikuwa tunatumia bima kipindi hicho, lakini bima ilivyoisha tukawa tunaenda kwa kutumia tu hela, na baada ya hapo tukawa tunampeleka tu mazoezi ya kawaida sasa ambayo ni ya huko huko, lakini pia nayo yanatumia tu hela hivyo hivyo.
Na kule hospitali mnapokuwa mnaenda, ni nini haswa huwa wanamfanyia?
Huwa wanafanyia tu mazoezi ya viungo, kumnyoosha, yani masaji ile wanasema masaji, wanamnyoosha na mafuta, wanamchua yani na mafuta ile.
Labda ni ishara za yeye kuwa kwamba hayuko sawa, mnawezaje kuwasiliana naye?
Ni saa labda kama anaoma ndio unaweza ukajua kwamba huyu mtoto leo hayuko vizuri, maana atakuwa analia, ana moto, na hapo atataka hata kubebwa na mtu mwingine, kama ni wewe utakuwa unambeba, ni wewe tu atakutaka mwenyewe.
Kwa hiyo akiwa na homa ni wewe, maana yake wewe mwenyewe ndio unamgundua peke yake.
Maana sasa si hawezi kuongea.
Okay. Na nitamani kufahamu bima iliisha muda gani? Yaani iliisha lini?
Imesha mwaka juzi kweli.
Na kuilipia ikawa ni changamoto.
Ikawa ni changamoto pia kweli, kwa sababu baba naye si ndio akaendelea kuumwa hivyo, sasa ikashindikana tena kuilipia tena.
Umeniambia na baba naye anaumwa. Yeye baba anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na moyo.
Kwa hiyo maana yake familia inasimamiwa na mama.
Ndio.
Wewe unafanya shughuli gani?
Biashara tu hizi ndogo ndogo kweli.
Biashara gani?
Biashara ya kuuza chakula. Ndio.
Ndio ambayo inatunza familia hapa kila kitu. Kwa hiyo na mtoto huyu ana wheelchair labda ya kutembelea au ikoje kile kiti cha kutembelea?
Ana kweli wheelchair ya kutembelea hata. Bado sijapata huo uwezo wa kuipata, maana sikuipata kwenyewe ni pesa sasa. Ndio.
Kwa sababu nimeambiwa kwamba mtoto pia hawezi kukaa.
Kwa hiyo maana yake mnamkalisha vipi?
Tunamkalisha, tunamwekea nali kochi kwenye kiti, ndio tunamweka hapo, ndio anaweza kukaa, maana hawezi kukaa mwenyewe. Ndio.
Akikaa inakuwaje?
Akikaa anaweza akayumba yumba tu akaanguka kweli.
Kwa maana yake hata uti wa mgongo unakuwa hauko sawa.
Eh.
Aisee, pole sana.
Asante sana kaka.
Kwa hiyo kitu gani unatamani Watanzania waweze kumsaidia mtoto?
Wangeweza tu kumsaidia msaada, kwa mfano kama matumizi, maana saa ingine ndio ananiletea changamoto. Ndio kweli kaka.
Na kuhusu wheelchair labda?
Chia tu kama wanaweza wakanisaidia, wataweza kunisaidia kaka, kwa sababu sinakuwa msaada tu, saa ingine akiwa na wengine wanaweza wakamtembeza wakakaa naye huko. Ndio.
Na daktari, jinsi ambavyo mlikuwa mnampeleka mazoezi kila kwa mwezi mara moja, ndivyo hivyo hivyo daktari alishauri ama ni kutokana tu na swala la bajeti ndio linafanya mnampeleka kwa mwezi mara moja?
Yaani ndio hivyo hivyo kuandikiwa kwa mwezi mara moja tu.
Na nyie mkiwa nyumbani mnamfanyisha mazoezi au kuna namna gani mnafanya?
Naweza nikamfanyisha hata kwa wiki mara tatu, kwa sababu saa ingine huwa nakosa muda kwa sababu ya kazi zinanibana, nakuta nipo mwenyewe tu. Ndio.
Okay, maana yake na nyumbani pia madaktari wamekuambia kwamba anatakiwa uwe unamfanyisha mazoezi mara kwa mara.
Ndio. Kaka.
Aisee, pole sana mama.
Asante sana kaka.
Na kingine hivi anaitwa nani jina?
Anaitwa Joshua.
Joshua.
Eh.
Joshua, mambo?
Joshua ongea basi.
Joshua. Pole. Okay, na hii nimeambiwa pia kuna wakati anafika anakakamaa.
Kuna saa anakakamaa, kuna saa viungo tu vinakuwa vinaachia kidogo. Ndio. Acha.
Kwa hiyo kuna wakati inanyoka vizuri, lakini kuna wakati mbali na hii changamoto ya viungo au tuseme misuli kutokukua, kuna changamoto nyingine labda?
Inakakamaa. Hapana kweli, labda apate tu homa ya kawaida kama watoto wengine.
Na kwenye kucheza na watoto wenzake inakuwaje?
Labda ndio ni kama nilivyokuambia, nikimweka kwenye kiti ndio tu wengine wakija wanakaa naye hapo, anakuwa anacheza nao, lakini katika uwezo wa kumweka mahali pengine acheze hataweza, kwa sababu siwezi kutembea wala kukaa sasa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia nayo hiyo.
Okay. Kwa hiyo na ulitamani serikali pia ikusaidie nini labda endapo watasikia hii, wakusaidie vipi labda kwa namna ambavyo unahisi kwamba kwako itakuwa rahisi zaidi?
Yaani ni kwamba wangeweza kunisaidia hiyo wheelchair kwa sababu ya kutembelea. Na saa ingine tu matumizi, kama wanaweza kumpatia matumizi ya kawaida ya kiafya, yani ya kimwili.
Na vipi kuhusu bima?
Hata bima wangeweza kunikatia, watanikatia tu kama wana uwezo huo.
Okay. Na kwa hiyo maana yake hapa mama, wewe umebaki peke yako kwa ajili ya kulea familia ambayo kuna mtoto ana changamoto hii, lakini pia mzee naye pia ana changamoto ya moyo. Kwako imekaeje au inazungumza nini hii?
Kweli inaniwia vigumu tu, maana kuna saa hali ya hela inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo na mimi inaniwia changamoto kubwa sana kweli katika familia, maana sina watoto bado wanasoma na wao wengine wanaenda shuleni. Kwa hiyo unakuta yani maisha yananiwia magumu tu kwa kweli saa nyingine.
Na biashara yako hii ya chakula umeifanya una muda gani sasa hivi?
Na kama miaka 5 kweli hivi.
Okay, na kipato chako kwa siku unachokipata pale kina kidhi matumizi hapa au ndo hivyo tu ili yani?
Hivyo tu ili mradi usikae bure sasa, maana sasa ukikaa tena nayo haisaidii. Ndio.
Naise, pole sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, ni kama ulivyoona mtoto Joshua ndo hali yake ni kama ilivyo hapo, na mama yake tumeweza kuzungumza naye, tumeona ana changamoto hiyo, hivyo anaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kumsaidia mtoto huyu aweze kupata angalau wheelchair ambayo itamsaidia awe ana uwezo wa kukaa vizuri, lakini pia kuweza kufanyiwa mazoezi kwa kadri ambavyo itakavyowezekana. Lakini pia mama huyu amezungumza pia ana changamoto ya bima imeisha na amekosa fedha kwa ajili ya kuweza kulipia bima, hivyo anaiomba serikali iweze kumsaidia. Lakini pia kwa wale wananchi ambao wana uwezo pia kuweza kumchangia, tutapitisha namba yake ya simu hapo ambapo ataeleza mchango huo uwe unapita katika simu ili iweze kusaidika katika familia ile.